Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
E bwana, ni ujio mpya kabisa wa El Mago Pasi Master Mohamed Doumbia. Yes, kila mmoja anafahamu huyu jamaa na kila mmoja analifahamu balaa la huyu jamaa. Huyu jamaa alipotelea wapi? Basi bwana, Young Africans walisajili wakasahau kabisa kabisa kama Mohamed Doumbia alipaswa kusalia katika kikosi cha Young Africans na alipaswa kuendelea kuwepo katika kikosi cha Young Africans Pasi Master, kwa sababu hata kama wao wanasema hakuweza kuingia kwenye mfumo, lakini bado Doumbia aliweza kuwapa kile ambacho alikihitaji. Alichezesha timu, alipiga pasi kila kona ya uwanja na watu walishindwa kufunga. Watu kigezo kimoja tu ndio ambacho walikuwa wanasema kwamba hana nguvu, lakini ukija kuangalia mbona waliobakia ndio hawana nguvu kabisa, kwa sababu ukimwangalia Mohamed Doumbia Pass Master ni moja kati ya watu ambao walicheza kwenye kiwango kikubwa sana. Sasa Young Africans walimpeleka paka kule Marumo Gallants, lakini kule unaambiwa sio poa, yani kule anapiga pasi paka watu wanasahau, paka watu wanapoteana. Sasa hii imewashtua sana Young Africans na kusema kumbe tulimwacha mtu ambaye alipaswa kurejea, Mohamed Doumbia, kiwango bora, performance bora, mtu mwenye uwezo bora, na sasa ni zamu yake kurejea katika kikosi cha soka cha Young Africans the Los Galacticos. Na hii ni mara baada ya watu kupiga kelele na kusema kwamba Young Africans wanakosea sana, wanawaacha watu bila hata kuwa na uvumilivu au kusubiria, kwa sababu ni watu ambao wanaonekana ni wa muhimu, wanaweza, wanacheza na wanashambulia kwa mapana ya uwanja, pembeni ya uwanja na wanaifanya timu. Of course mi binafsi Doumbia naona ni mchezaji pekee ambaye ndiye alikuwa kwenye mfumo na ndiye ambaye alionyesha kiwango chake kwenye 100%. Yani ukiachana na wachezaji wote ambao wa kigeni ambao walisalia, hata huyu Allan Okello ambaye amekuja hawezi kumfikia kabisa Mohamed Doumbia. Lakini kwa nini watu walishindwa kuwa na moyo wa uvumilivu? Hapo ndipo lilipozuka swala lingine kabisa, watu wanajiuliza. Sasa Engineer Hersi sio fala, ameamua kurejea tena kwenye meza ya mazungumzo kuhakikisha kwamba msimu huu Doumbia anaweza kurejea na atatumikia pia kikosi cha wananchi kwa mara nyingine tena, kwa sababu bado anahitajika na bado anatakiwa na kikosi, kwa sababu kikosi kimefeli kwenye engo mbili au tatu: mtu wa kuichezesha timu, mtu wa kupiga pasi, mtu wa kuifanya timu icheze kwenye kiwango bora zaidi. Sasa msimu huu Young Africans wanarejea tena kwa Mohamed Doumbia kuhakikisha kwamba wanaweza kumpatia